Zinanyatiwa au hainyatiwi na yenyewe Stars?
Bada yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha, tumekuja kwenye game yetu, game tafu, nafikiri tumeona wote. Kwa kweli matokeo ya mchezo wa mpira ndio kama ulivyoona, matokeo sio rafiki kwetu sisi leo. Matokeo ya mpira kama unavyoona, matokeo na target tatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kupata sare. Lakini kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu ilionyesha kipindi cha kwanza uhai, katikati baadaye ikaja tukapotea, mwishoni kipindi cha pili tukaonyesha uhai, mwanzoni katikati tukapotea, mwishoni tena tukarudi tukarecover vizuri. Na sana sana ukiangalia tu wa Morocco ni sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa sana, wachezaji wao wana quality player ambao wenye ubora wa hali ya juu, lakini ndio hivyo. Matokeo kwangu mimi hayakuwa rafiki, lakini sina jinsi, ndio football jinsi ilivyo. Tumecheza na timu moja kubwa, tumejipapatua papatua, inshallah hizi mbili kidogo zimetosha kuliko tungekula za kutosha. Kwa kweli ndio hivyo, ndio football wetu. Tumecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika.
Wanasema kwamba watu wengi wamekiri kuwepo kwa surprise leo. Wewe pia nini kilikuwa surprise kwako kuanzia kwenye kikosi na performance za wachezaji, nini ambacho kimekushangaza?
Unajua kwanza nimefarijika sana, nashukuru sana mashabiki wenzangu, Tanzania wenzangu. Kwa kweli leo pamoja na game imeanza saa 4 tumejitokeza kwa wingi. Tumejitahidi sana kuisupport timu yetu, tumeshangilia mwanzo mwisho, lakini ndio hivyo. Tumecheza na timu yenye ubora wa hali ya juu, wametuzidi kwa kweli, wametuzidi, na ulikuwa unaona kabisa uchezaji wao wakiamua kwamba tukafunge goli, unaona kabisa wanalitafuta goli. Lakini anyway, tutajipanga kwa mechi zijazo. Kwa leo kwa kweli wametuwini, hatuna ujanja, japo Lupaso kweli kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na matokeo kama haya yamekuwa sio rafiki, lakini ndio football, wametuzidi kwa kweli kiuwezo, imeniuma, lakini ndio hamna jinsi.
Umekuwa mtaalamu wa kuhesabu pasi na umaarufu umetokea hapo. Kwa namna ambavyo leo umecount, umehesabu pasi ngapi Tanzania tumepiga, ama kwanza tumezidiwa kwa pasi ama tumepiga nyingi?
Unajua hata ukiangalia wachezaji wangu wa timu yetu wa taifa, hata ukiangalia wale Morocco wachezaji wao kwa kweli ndio hivyo, kipasi tulizidiwa, lakini ndio hivyo.
Tumepiga ngapi sisi?
Timu yangu ya taifa bwana, siwezi kuinani sana, lakini ndio hivyo bwana. Unajua lazima kwanza uzalendo kwanza, afu mengine yanafuata. Anyway, lakini na imani tukijipanga sawa sawa, ni mchezo wa mpira.
Hata pasi 3000 hatujafikisha.
Hayo basi leo bwana naona tuache, isipokuwa hawa kwao hawatoki, tutaenda kujipanga sasa huko ndo tutaenda kupiga pasi hata milioni 3 milioni 4.
Asante sana.
Pamoja pamoja mshamba elewi.